Mambo ni aje bro?
Baridi vipi?
E bana, kama kaa energy ambayo waga hapo nayo Mr Blue stejini ni energy kali sana ya hali ya juu. Inakuchukua muda gani kujiandaa kwa ajili ya performance ya show?
Aisee, imenichukua miaka mingi, lakini ni kitendo cha dakika kadhaa tu. Lakini kujiandaa kuwa hivi ni muda mrefu sana.
Lakini pia juzi kati tumekuona ulikuwa pale Mbweni nyumbani kwa Professor Jay, ulienda wewe pamoja na Bin Laden, lakini pia mlienda kwa ajili ya harakati za kumsalimia pamoja na harakati za muziki. Tutarajie nini kuhusiana na ujio wa nyimbo mpya kati ya Mr Blue pamoja na Professor Jay?
Kuna kazi ambayo tumeifanya na Professor, so nafikiri ikiwa tayari mashabiki wataila. So kwa sasa hivi ndio tuko kwenye kuimalizia, au sio? Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuwa naye karibu, kuongea mambo mengi, kumuona pia na kufanya kazi pamoja. So mashabiki wategemee kazi ambayo nafikiri iko mwishoni sasa kutoka.
Tulimuona pia Madee amemposti mtoto wake ulikuwa umembeba wewe, na akasema anamuombea dua aje kuwa star kama wewe. Mwanamuziki mwenzio akifanya kitu kama hicho kwako wewe unajisikia vipi?
Najisikia faraja sana kwa sababu unakuwa ni mfano mzuri kwa jamii. So nimekipokea kwa mikono miwili na nimefurahi sana.
Lakini Mr Blue pia ni mtu ambaye anafanya kazi zake za muziki yeye mwenyewe, hana management, hana kameramani, tofauti na maartist wengine. Kwa nini iko hivyo mzee wangu?
Ni kwa sababu ya mambo ambayo nilikuwa nafanya nao kazi zamani. So imetokea mkanganyiko mpaka ikafika kipindi sasa nimeweza kujimanage mwenyewe. Ndio maana umeona mara nyingi huwa na kuwepo tu mwenyewe.
Oh yeah. Lakini pia mwaka huu 2023 ni wa mafanikio kwa Mr Blue, naweza nikasema tumekushuhudia umepewa heshima yako pale Bongo Flava Honors. Una kipi cha kumwambia Sugu pamoja na cabinet nzima Bongo Flava Honors Concert kwa kile ambacho amekifanya mwaka huu kwa ajili yako?
Mimi kwanza niwashukuru Bongo Flava wana wote, Sugu wamenipa kitu ambacho sijawahi kupata. Nimefanya kazi kwa miaka 20. Nimekuwa nikisema sehemu mbalimbali sina tuzo. Kwa hiyo wamenipa tuzo ambayo ni zaidi ya tuzo kwangu. Ni kitu cha heshima. So nimekipokea na nimefurahi sana. Yeah.
Ukiambiwa mzungumzie Diamond Platnumz kwa maneno machache utazungumza nini?
Diamond naweza kumzungumzia kama ni mfano wa kuigwa na ni Mtanzania ambaye anajitoa katika kile ambacho amepata kwa ajili ya watu wengine, yani anashare vitu ambavyo anavyo na watu wengine. So ni mfano mzuri na nafikiri hata vijana ambao wanatoka sasa hivi ni vyema pia wakimwangalia na kumuiga. Yeah.
Siri ya urembo wa hichi ambacho unakifanya kwa muda wote ni nini hadi hivi sasa? Best rapper of all the time, Mr Blue.
Ni kufanya kazi kwa bidii, kupenda kazi yangu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bana, nini cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakutazama kupitia VOT Media?
Mimi nawapenda sana, wamekuwa wakinisupport muda mrefu sana na nawaombea kwa Mungu awabariki, waendelee kusupport na watu wengine kwa sababu vipaji vipo na ni kwa ajili ya kuwaburudisha wao. Kwa hiyo wao wakitoa support watapata burudani zaidi.